Hapo mpaka nipate pesa. Hapo mpaka nipate pesa. Sasa mipango unaipangaje hela huna?
Okay.
Ni udhalilishaji wa hela huo.
Paka upate pesa.
Hela nikishaipata ndo napanga mipango yangu.
Sawa, ameamua kuwa honest. My brother over there.
Wakale wanasema mipango sio matumizi, lakini vile vile kwa upande wangu mimi naweza nikasema lazima upange kwanza kabla hujatumia.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Kabla hujapata mchongo. Wewe hapo?
Sina mipango.
Wewe hapo.
Sina mipango. Sina mipango liwalo na liwe.
Dada vipi? So maana yake ni baada ya kupata hela.
Eh?
Baada ya kupata.
Amna, inaweza ikawa vyovyote. Unajua, ngoja nikwambie Modo.
None of the above.
Yaani mimi kuna ile kwamba hela haijaingia, afu nina mambo ambayo nataka kufanya. So obvious nitayapanga. Alafu kuna ile hela imetokea pap, sikuwa na chochote.
Ndio.
So nitapanga baada ya kupata hela. So mimi na junk huku au huku, huku au huku.
Hata mimi pia. Mimi yaani sielewekaje. Kuna ambayo kuna ambayo napanga kabla ya mtonyo, alafu kuna ile inakuja vup ghafla bin vu wenyewe wanasema.
Mguu nje mguu ndani.
Kwa hiyo inabidi iendane na plani zilizopo. Kwa mfano nimepata hela sasa hivi, nimetoka nje nimekutana na kitu. Kitu chenyewe naenda nacho tu.
Chenyewe hicho. Aya.
So inaendaga hivyo. Au vipi? Bado nafasi na yeye kutuambia kama waga una plan before money au after kupata pesa. Mzangu ngoma ndio ile pale tumeicheki. Kwenye mitandao ya kijamii watu wa kufollow vipi?
Kwenye mitandao ya kijamii natumia Michael Sign underscore Instagram pale.
Michael. Aha.
YouTube unaandika tu Michael Sign unanipata pale. Utakuta na ngoma ya Nuru iko juu pale. Hivyo.
Hapo.
Kwa Instagram natumia Trigger Papi, Facebook Trigger Papi hiyo hiyo, TikTok pia ni Trigger Papi.
Sawa, tumejaribu kumaliza mapema ili Trigger Papi atupe mambo. Kuna dakika kama ngapi pale? 5 za kunyonga vitu.
5.
Oya, director. Kwa